Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Haya maneno ya hikma anasema man i'tamada ala malihi qal, wa man i'tamada ala sultanihi dhal, wa man i'tamada ala aqlihi ikhtal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal, wa man i'tamada ala an-nas mal, wa man i'tamada ala Allah fama qal wala dhal wala ikhtal wala dhal wala mal. Maneno ya hikma anasema man i'tamada ala malihi qal, wa man i'tamada ala sultanihi dhal, wa man i'tamada ala aqlihi ikhtal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal, wa man i'tamada ala an-nas mal, wa man i'tamada ala Allah fama qalla wala dhalla wala ikhtalla wala dhalla wala mal. Na maneno haya maana yake nini? Tazama, siku zote mtu amtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku zote tawakkal kwake, umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema man i'tamada ala malihi, yeyote anayetegemea mali yake basi jue kwamba qal, mali yake itapungua, itaondoka, itatoweka. Waman i'tamada ala sultani, na yule mtu anayetegemea pawa yake, nguvu zake, mkubwa anaweza kuamrisha lolote lile analotaka. La wallahi, dhal, hudhalilika akawa dhaifu. Inakuja kwa wakati anayekuwa na nguvu leo, kesho anakuwa dhalil, dhaifu. Kwa hivyo nguvu haziendelei. Wanasema taraqab zawal in qila tam, wewe tegemea tu kwamba mtu atadondoka, kitaondoka kile kikifika kwenye kilele cha upeo wa nguvu, anayefikia top kabisa, hakuna zaidi ya top isipokuwa kuanguka chini kabisa. Kwa hivyo man i'tamada ala sultanihi dhal, anategemea nguvu zake, power yake, basi atakuwa dhalil, power ile haitomwendesha maisha milele. Waman i'tamada ala aqlihi, na mwenye kutegemea akili yake, ikhtal, akili yake mara huenda akaingia wazimu, akili yake ikampoteza, kwa sababu akili bila uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisaidii kitu. Na wangapi wamepotea akili zao. Waman i'tamada ala ilmihi, na aliotegemea ilmu zao walikuwa nazo, dhal, wamepotea. Na leo tunaona upotofu waliosema hakuna Mungu, wamefika mpaka kuelezea asili ya dunia hii imeumbwa vipi na itamalizika vipi, na wamegundua mambo chungu zima yaliokuwa katika space huko, na walikwenda deep katika kumtizama binadamu namna gani alivyoumbwa na kuelezea physiology ya binadamu na mambo chungu zima yanayotendeka katika kiwiliwili chake. Na haya yote haya elimu mbalimbali waliozama katika elimu zote, halafu mwisho mtu anasema hakuna Mungu. Ayat zote mbele yake ishara za kuonesha udalili wa Mwenyezi Mungu, lakini ndo mpaka apate hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu amwelekeze, kama ilivyokuja katika Qur'ani kuwa ni hidaya, ni hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo man i'tamada ala ilmihi, na mwenye kutegemea ilmu yake, dhalla, mwisho wake upotea. Wa man i'tamada ala nnas, na yule akakaa akitegemea watu, mal, huchosha watu, au yeye mwenyewe akachoka na watu, atachoka na watu wenyewe watachoka naye, wampuza mbali. Lakini je, waman i'tamada ala Allah, yule anayemtegemea Allah, je, fama qalla, hajawa na mali kidogo, siku zote anapata katika Allah's bounty, katika ghina, utajiri wa Mwenyezi Mungu, hatupungukiwa wala dhalu wala hatudhalilika, kwa sababu anayo pawa kubwa ya kumtetea. Allahu waliyu ladhina amanu Wala ikhtal, wala akili yake haitopotea kwa sababu atapata hidaya min Allah, huda lilmuttaqin. Wala dhal, wala hatopotea, wala mal, wala hatachoka. Anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu hachoki. Kila mara, kila siku anataka kujikurubisha katika sujudu na kumwomba na kunyenyekea na kudeka na kuomba kila anachokitaka kwa Mwenyezi Mungu. Halafu anaona raha, machozi yanamtoka huku na moyo unashtushwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na huku anapata usingizi mzuri baadaye na kuona raha kabisa. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapojisogeza kwake utaona utukufu wake. Naam, Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu ukimtegemea binadamu mwenzio au ukijitegemea nafsi yako, utaona kina makosa, kina upungufu, hakitakwenda sawa sawa. Lakini pale unapomtegemea Allah katika kila jambo lako, na ndio kila unaposema bismillah kwa jina la Allah, na unapoomba isti'ana, Allahumma a'inna, Allah, Allahumma a'inni, ewe Mola nisaidie, nataka msaada wa Mola wako, basi utaona mambo yako yote yanakwenda uzuri kabisa. Ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, enyi watu nyinyi mafakiri kwa Allah, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo alikuwa mkwasi, ndiyo alikuwa tajiri, ndiyo mwenye kuhimidiwa kwa sababu ya kipawa chake anachotupa Subhanahu wa Ta'ala.